Yes, welcome to Dr. Mlelwa's lecture. Na leo nataka nikukaribisha tu mtu yoyote, uwe ni mwalimu, uwe ni mtu yoyote mwenye ujuzi wowote na unatamani ujuzi wako uutumie kwa ajili ya kuingiza kipato. Uwe unajua physics, uwe unajua chemistry, uwe unajua hesabu, uwe unajua graphics design, uwe unajua mambo ya website development, uwe unajua mambo ya nini, mambo ya ujenzi, unajua mambo ya kuchora ramani, unajua mambo yoyote ambayo unatamani huo ujuzi. Kuna mtu ungempa, wewe ni mjasiriamali, unatengeneza sabuni. Kuna watu unatamani ungewauzia huo ujuzi, au wengi wanakusumbua mara mpaka utumie WhatsApp. Kutumia WhatsApp it is a, yani ni njia fulani ambayo ni long cut. Yani ni long cut, yani kupitia kwa njia ya WhatsApp ni long cut. Sasa sisi huko Dr. Mlelwa Lecture tumesha simplify maisha. Tumesha simplify maisha. Tumeshaandaa platform, tumeandaa jukwaa hilo, jukwaa special kabisa kwa ajili ya kufundishia vipindi. Na kwa baadaye hapo muda sio mrefu ndani ya mwaka huu huu tutakuwa tuna uwezo wa kufundisha live, yani itakuwa kitu ambacho yani ni offer, yani itakuwa ni kitu babu kubwa Tanzania hakipo. Sasa nisiongee sana nikawa na maneno mengi, Waswahili wasema ukawa na taarabu nyingi, mwisho wa siku mambo yasiende sawa. Sasa leo tuko tunataka tuangalie jinsi ya kufundisha kwa kupitia channel ya nini, Dr. Mlelwa's Lecture. Sasa kabla ya yote, ili kutumia system yetu, nimeongea kwenye vipindi kadhaa kwamba unachotakiwa ni ku log out, ku sign up ili mfumo ukutambue wewe ni nani. In short tuseme wewe sio mwanafunzi. In short wewe sio mwanafunzi, tuseme ni mwalimu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho ukiingia kwenye website yetu, utaenda hapa sehemu imeandikwa sign up, au kwenye mode ya simu utakuwa unaenda sehemu hapo hivyo, au makodi pembeni huko, achana nayo. Utakuwa unaenda sehemu hapa ya pembeni hii imeandikwa sign up hapa, ndio utakuwa unabonyeza hivi ya pembeni huko, kama uvielewi achana nayo, au tufanye hivi watu kitu. Ukienda hapo utajaza aka kafomu kafupi, alafu then utatuma taarifa zako. Sasa ngoja si tutoke huko turudi hapa. Yaani hicho unachokiona hapa ndicho kwenye simu kinavyoonekana hivyo hivyo. Hii system inafanya kazi kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye smart TV, popote ambapo unaweza ka access internet. Najaza jina langu hapo kwamba naitwa mwalimu. Naitwa mwalimu au niseme tu Sir Kilian. Kilian. Hapo juu nitasema naitwa Sir, sitaki liwe refu. Yaani hivyo Kilian hivyo nataka liwe hivyo. Jina langu system ilitambua hiyo inaitwa Sir Kilian. Then email yangu inaitwa tu kilian@gmail.com. Alafu password yangu ndaiseti hapo. Mimi ni mwalimu naingia hapo na sign up. Hata mwanafunzi inakuwa ni mfumo ni ule registration has been done success as successful done. Kwa sababu email yangu, email na password lazima wewe unakumbuka. Ukisahau email na password mfumo sasa utakuwa unaita shida hapo mpaka uwasiliane na sisi. Hapo ndaweka password yangu mimi hapo na bonyeza log in. Nikishaingia hapo inasema welcome Sir Kilian. Sasa kama nataka niwe mwalimu, cha kwanza ambacho chenye nataka kufanya nabonyeza hii sehemu imeandikwa instructor. Ngoja niende kwenye sehemu ya simu, muonekano wa simu uone. Hii hapa juu hii. Sijui kwa nini nafanya hivi. Sifanye hivi bwana. Hii sehemu ya juu hapa imeandikwa instructor, nabonyeza. Alafu inaniambia kwamba become an instructor. Instructor application form. Itakupa maelezo hapo kwamba ujaze. Chenye utafanya hapo tu utaingiza taarifa zako, jina lako tayari linakuja hapo, email yako ni hiyo, na hakikisha hapa email yako na namba ya simu kama ikiwezekana. Sasa namba ya simu ndio iwe namba sahihi, na address yako unapatikana wapi. Mimi nitajaza email yangu, Jaza address yangu kwamba niko PO box yangu ni hiyo hapo 6211 Isyesye Tanzania. Then jaza namba yangu ya simu hapo 06936624. Message yangu hapo utaandika message yako kwamba ninaomba kuwa mwalimu au mfundishaji katika jukwaa hili. Halafu kama una CV zako zozote utaziattach hapo, then utabonyeza apply. Kama huna utabonyeza tu hivyo. Ukishaenda hapo, maana ombi lako linakuwa sisi huku tunalisubiria. Kwa hiyo utaenda hapo utaona ombi lako liko kwenye status imeandikwa pending. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, naenda kule nda approve mimi kama administrator, sitaonyesha hapo. Sasa baada ya kuapprove kule itakupa message hiyo kwamba congratulations, you are already an instructor now. So baada ya hapo utakuwa na uwezo wa kuingia na hichi kitu ambacho umekifanya hapa, hizi password zako na hizi email zako zitunze, kwa sababu hapo hela zako ndio utakuwa unaziona hapo, umeingiza shilingi ngapi, sababu utakuwa unauza vitu, vitabu utakuwa unauza, kozi zako unauza, ukiuza hela zako zinaonekana hapo. Sisi tunakata 30% tu. Kwa hiyo utakuwa unaenda hapa sehemu ya course manager, then uta add new course. Then baada ya ku add new course utaingiza title ya course hapa, utajaza title ya course. Then ama maelezo yanayofuatia huku ni maelezo ya mafupi tu ya kawaida. Utakuwa ukimaliza unabonyeza tu haka mshale huku. Ama kitu cha kueleza, ukiallow hii drip content hapa, ukiswitch on mwanafunzi anakuwa hawezi kurusha kile kipindi mpaka amalize kipindi kimoja ndipo anapoenda kipindi kingine. So hii ndio system ya na hapa ukifika sehemu hii ya kuweka kipindi hiki kwa ajili ya course preview, kwa ajili ya kukiangalia pale mwanafunzi kabla hajanunua topic, unaweka hapa. So utachagua wewe video yako unaitoa wapi. Video yako tulisema tunachukua video zetu YouTube. So tunachagua YouTube, then tunaenda YouTube, alafu tuna copy URL YouTube. Tukienda YouTube then tutachukua URL. Nitaenda kwenye YouTube studio yangu hapa, nitakopi link ya kipindi cha nini, Adobe Illustrator. Nitabonyeza hapo, nita get shareable link au nda kiplay. Ukikiplay ukikopi ile link ya juu pale pia nayo sio shida. Ukikopi link hii napo sio shida. Kwa hiyo ndaenda tu hapa mimi ndabonyeza hiyo. Ngoja tuanze upya huko. Course title ndasema Adobe Illustrator, chana nayo. Short description mimi naweka tu test hapo. Utaandika maelezo yake mafupi, hiyo Adobe Illustrator ni nini. And then nitaandika tu hapa description tena. Wewe utaweka maelezo kwa urefu hapa kuhusu hiyo course ambayo unaiweka. Then ni category gani? Hapa kwa saizi kuna category gani? Website designer. Nichagua hii. Level gani? Ni beginner level, then tumetumia English. Hapa mimi sitawasha, nitaweka off hivyo. Then requirement anavyotakiwa awe navyo, anatakiwa awe na kitabu tu. Then nabonyeza mshale outcome.
Kwamba student will, au nitumie Kiswahili kwamba mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kutumia Adobe Illustrator. So baada ya hapo nenda sehemu hiyo course price ndaiweka, ndaiuza shilingi ngapi? Ndaiuza 15,000 tu. Alafu kama ilikuwa na discount then ndaweka discount price, ndauza 12,000, 20% discount. Then baada ya hapo ndachagua thumbnail. Kwenye simu itakuwa inaonekana tofauti na hivi ninavyoweka. Kwenye simu itakuwa inakuletea zile picha zako tu moja kwa moja. Hiyo niweke iko wapi? Na thumbnail iko hapa. Okay, hii. Itakuja picha yake hapo. Then nitasema meta keyword hapo, naandika keyword ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo video yako. Mtu akitafuta maneno gani aipate hiyo video yako. Then nitasema graphics. Ukiandika neno moja unabonyeza enter. Mtu akisearch Adobe aipate kozi yangu. Na maneno mengine hapo utaandika maneno ambayo mtu akisearch aipate. Mtu akisearch graphics design with Adobe ataipata. Then baada ya hapo na submit, itaload alafu itanipa taarifa. Congratulations, course has been added. Then baada ya hapo utaanza kuweka hizo section na lesson. So to add section moja hapo, to add section ya introduction, alafu tutakuja ku add na sehemu ya lesson. Lesson hivi ndio vipindi, section ni vipande vipande vile, kwamba somo lako limegawanyika kwenye vipande vingapi. Kwa kwamba tutasoma introduction, then tutasoma kuzitumia zile tools, then tutasoma mambo ya cropping, tutasoma mambo ya nini. Alafu kwenye cropping tutakuja kuangalia kuna cropping za aina gani, kuna zile selection tools za aina namna gani, kuna zile color tool, mambo ya gradient tools pale. Kwa hiyo mimi video yangu, lesson yangu mimi nitaitoa YouTube. Unaweza kutumia YouTube au kwa njia ya Google Drive video. Hii njia ya video file usiitumie. Video yako nikikuta ina format hii nitaifuta. Kwa nitafika hapo naingiza title kwamba Introduction to Adobe. Introduction to Adobe. Then section yake ni section ya introduction itakaa. Kama una section nyingi za kuja hapa section ambazo umezigawanyisha wewe topic yako. Then this video will be shown on the URL yake ni ipi? Unaenda una copy ile link ya YouTube ile. Kwa sababu hiki ndio kipindi cha kwanza, tuende kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza cha Adobe. Ngoja tukitafute kipindi cha kwanza. Yoto section number 4. Adobe Illustrator part 1 hiki hapa. Kimefundishwa na Dr. Mlelwa Herbert Isaac. Then nda paste mimi link yangu hapa. Nda paste duration yenyewe ita calculate moja kwa moja hapo. Tayari kina dakika 9 hicho kipindi. Then baada ya hapo mimi sitaweka kipindi chochote. Then kama hiki kipindi unatamani mwanafunzi awe anakiangalia bure, unakiweka hapo ili umpe nafasi ya kutest. Alafu na add lesson. Bonyeza hapo, system ita load, ita save.
Itakuonyesha kwamba kimeongezeka hapo. Sasa saizi tukirudi hivi, tukienda kwenye system huku, tutoke kwenye dashboard huku. Hii inaitwa dashboard ya nani, instructor. Sasa course manager, sisi tufanye hivi, tutoke huku, search tu hapa tena Dr. Mlelwa lecture, drmlelwa.co.tz. Unajua kuta na kozi yako bado haijaongezeka huku, huwa niende nikai approve huku. Kwa baada ya hapo kozi imeshaongezeka saizi, kozi hapo ya Adobe Illustrator. So nikibonyeza hapa hivi, nikienda nikiangalia hivi, inaleta hicho kipindi changu tayari hapo, mwanafunzi anaweza akilipia.
Karibuni tena wafuatiliaji wote wa We Technology, na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza kuhusu gradient.
Yes, unaona kozi ya Adobe Illustrator hapo inafundishwa, na hisi umesikia kabisa sauti yake hapo. Kwa hichi ni kipindi cha kuangalizia tu cha kwanza ambacho mwanafunzi anaangalia tu. So sisi baada ya hapo mwanafunzi ili asome kozi yote, ajue graphics ya Adobe Illustrator, mwanafunzi atatakiwa kubonyeza hapo buy now, please wait. Itamuonyesha kwamba hapo kuna discount ilikuwa 15,000, sasa hizi inauzwa 12,000. Then atabonyeza sehemu ya checkout, system itamleta sehemu ya malipo. Sehemu ya malipo hapo bado haijakamilika, itakamilika soon tu. Atachagua sehemu ya malipo hapa ya Kitanzania, na baada ya hapo mwanafunzi ataendelea, akishalipia tu ndo ataendelea kusoma. So hivyo ndivyo jinsi ya kuweza all categories, jinsi ya kuweza kupata vipindi kwa njia ya hii website, na ndio njia ya kufundisha. Kwa kipindi changu saizi kiko hewani na kinauzwa kwa Tanzania shilingi hiki hapa, lakini pia usisahau hapa kitu kimoja, weka picha, weka hapa picha. Ukiweka picha inakuwa inasaidia pia. Nenda sehemu ya hapo ya profile, then ukitaka kubadilisha jina, ukitaka kuongeza skills zako ili uweke hizi taarifa zako, skills ulizonazo. Hii biography ni kama wasifu wako, naweka hapo wasifu wako, wewe ni nani, una experience, umefundisha mali yani sijui wapi na wapi, linki za website, linki za wapi, Twitter, YouTube, wapi, Facebook na LinkedIn unaziweka hapo. Mimi naenda tu niende sehemu ya photo hapa, ni upload photo. Utakuwa unapata photo kutoka kwenye picha yako, kwenye nanili yako, kwenye simu yako. Then chagua picha yoyote, mimi naweka hapo. Picha hakikisha inakuwa square. So unaona picha inavyokuwa mbaya. Huwa nichague picha nyingine huo. Picha hakikisha inakuwa square. Hakikisha picha inakuwa square. Ngoja ni weke picha ya huyu doctor au niweke picha hii. Kwa profile picha yangu itabadilika hapo. Nimekuwa na picha ya logo hiyo ya Dr. Mlelwa. Sasa nikirudi home, nikienda nikiangalia kozi yangu, saizi kozi itakuwa inapendeza kwa sababu ina picha yangu hapo. Itakuwa ina picha yangu hapo. Kwa hiyo ndo jinsi ya kufundisha kwa njia rahisi kabisa kwenye website ya Dr. Mlelwa's Lecture. So kama utakuwa umependezwa zaidi, kama utakuwa na mashaka sehemu yoyote, namba zetu ziko hapo. Hatujaweka about us. So namba zetu ni zile zile 0693662424. Kwa namba hiyo utanipata 06, yani iandike wapi? Namba zangu za simu ni hizo 0693662424. Kama utakuwa unahitaji msaada wote, basi unaweza ukanipata kwa njia hizi. Basi nikutakia na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vya Dr. Mlelwa's Lecture. Thank you for watching and have a nice time.